Yule ambaye anaangalia anatakiwa afanye nini Isaya ili awe kama wewe, tuwe na wewe na watu kama wewe wengi katika nchi yetu kama ambavyo ungependa?
Yeah, mimi nimezaliwa, nimeishi maisha kutangatanga. Sijawahi kuishi na babangu na mamangu kabisa. Hapo pamoja, walitengana nikiwa mdogo sana. Nimelelewa na bibi yangu. Bibi yangu nilikuwa mchunga mbuzi na ng'ombe.
Mwanzo huko
Magu mjini, wilaya ya Magu. Na kwenda kwenye mashamba ya mpunga kuemea ndege. Kunaenda kwenye shambani saa 11 kabla jua halijatoka, ndege wameamka. Kabla saa
unaenda kusikia krondo wewe.
unaweka masikio kwa mnatumika sikio kwa bado mnaweka matini, mnakaa pale pale, ndege wakija mnakaa mnafukuza, kuna udongo na mtu fulani una mtu line unaweka ule ambao unaweka udongo pale, unaweka unarusha ndege wanakimbia kwenye mashamba, kuna pona ndege. Kwa nafanya hiyo kazi and kwa familia bibi yangu, jua bibi anachukua wajukuu wengi, kwa ni wajukuu wengi sana wako pale. Kwa hivyo ukiwa mdogo unatamani upendo, tukuonyesha upendo. And so sometimes you just want to see that. Lakini mko wengi, you crave for that.
You crave for it.
Mko wengi huwezi kupata kila kitu kwa sababu bibi anajigawa kwa watu wengi, ya? Mama yangu alikuwa anakuja kunisalimia nyumbani. Alikuwa anaishi sehemu nyingine. Mi sema mama yangu nishamwambia kitu, hajawahi kuongea naye kumwambia kitu, lakini alikuja kunisalimia kwa bibi yangu. Kila akifunga safari kuja kunisalimia, aleta zawadi, nguo, t-shirt au pipi au nini, Hazikuwahi kumaanisha kitu kwangu zaidi ya yeye kuwa pale. Yaani uwepo wake was everything. Kusikia sauti yake. Unajua kwa akiondoka I crave, natamani yani sauti yake inabaki masikio yangu, sauti yake na harufu yake. I crave for that.
Maskini.
Unajua? One time maisha ya magumu, watu wengine una miss shule, kuchunga ng'ombe, kwenda shambani na nini. One time mimi kulikuwa na ugumu wa maisha. Kwa mdogo maisha ni magumu, fimbo, vipigo na nini, hakuna shule, nafikiri unanyanyaswa, watu ni wengi. Kitamani niishi na wazazi wangu. Wako wapi hawa watu? Unajua? So one day mamangu akaja kunisalimia, niko mdogo. Nikasema leo ndio leo, naondoka. Mimi nataka kuishi na mama yangu na wazazi wangu. Kweli akasalimia jioni, kaenda stendi, pande basi arudi. Yeye alikuwa kijijambele kidogo nje na nasema kwa bibi yangu. Mpaka gari aliingia basi, kipindi barabara hakuna lami, yani mwendo wa 30 natumia masaa 3 kufika pale. Kipanda ile basi, basi ambayo ilikuwa milango miwili, mlango wa mbele na mlango, yani mlango wa mbele na nyuma. Kwa hiyo akapandia mbele, mimi nikapandia nyuma. Alipokaa mimi nikaingia chini ya uvungu wa gari, kalala chini ya uvungu, kalala chini ya viti ya gari.
Chini ya viti yani.
Vumbi. Oh, una safiri, safiri, safiri. Watu wengi wengi wakisimama, ndo nikatoka nikasema kwa nyuma sasa. Nikabaki kijijini Nyanguge anashuka. Ndo mama anaishi hapa. Basi mimi nishuke. Nikabidi lakini nishuke hapa atajua mimi nimekuja. Basi mama yangu na baba yangu walikuwa wanakaa sehemu moja ila hawaishi wote. Na bibi yangu kwa baba yangu anakaa sehemu pale pale. Kwa hiyo nikashuka. Nikatembea na gari mbele kidogo nikashuka. Usiku tayari nikatembea na bibi yangu fulani. We basi nenda nyumba fulani ya kule, nilikuwa bibi yangu anaishi na baba yani. Nikaenda pale. Siku na mama yangu, maki nilitoroka nyumbani. Kwa hiyo nikabidi nikaenda kwa bibi yangu kwa baba yangu. Kaenda kukaa pale. Kwa then babangu mzazi alikuwa pale pale akanichukua nikaenda kuishi kwake na mamangu wa kambo. Mamangu wa kambo hakuwahi, well, my understanding, sababu hajawahi kunitamkia kama sikutaki.
Ndio.
Yeah, lakini matendo hajawahi kutaka niishi kwake.
Action speaks louder, bro.
Hajawahi kutaka niishi kwake, yeah? One day nimekwenda shule, natoka shuleni nakuta babangu kapewa amri na mama nadhani kambo nadhani. Mtoe dogo hapa nyumbani. Babangu kaamsha kila kitu changu, nguo kila kitu kaamsha kwa bibi yangu, bwana wewe toka, kanifukuza yani kwake. Babangu mzazi kaenda kuishi kwa bibi yangu. Bibi yangu nakaa na shangazi yangu mwingine, wewe ndio wake na baba yangu, hajaolewa na watoto pale nyumbani. Sasa hivi niishi pale, shangazi yangu akamwambia baba yangu, ili mwanao akae hapa, wewe unaleta hela ya chakula. Mzee naye si korofi au he never cared, akaleta hela ya chakula. Nikaanza kunyima chakula na shangazi yangu. One time nimekaa sebuleni kwa nyumbani pale, nakaa chini uani usiku kula nje ya nje uani kijijini pale. Nimekaa jamvi pale chini nimekaa kula. Na pale apika ugali nini, samaki nimegaa pale na nile.
Unasikia harufu nini?
Nimenawa pale ule. Nimekaa pale round, mimi natoka wawili kwa mimi kwa wanne. Pika ugali kwenye mkono kwenye ugali, piga moto pembeni.
Kuna chakula hapa. Mtoto shangazi yangu anachukua ugali, anakovya, anapoka nyuma anakula.
Maskini.
Yeah, shangazi yangu. Then jirani yake na pale kwa bibi yangu, wakati mama mmoja anauza pumba. Mama anachukua zile pumba zile anazichanganya, anachukua ile chenga ya pumba ile anawauzia watu kutengeneza vitumbua. Ndio kwa maisha yake hayo. Anaishi chumba kimoja, ana watoto watatu. Yule mama akanichukua akanihifadhi. Huwezi kuishi maisha njoo wale kwangu, ishi kwangu, utakula kwangu.
Na mzee wako anakaa maeneo hayo hayo?
Yupo kijiji kimoja na anafanya kazi, ana hela, na anaishi na mke wake na watoto wake, anaishi vizuri. He never cared. Babangu wa kambo wakati niko mdogo alikuwa ananichukia sana. Kwenda kwake pale pia ikawa ni ngumu. Huyu mama babangu wa kambo alikuwa anajiweza, ana gari, anafanya kazi, yani niko vizuri, yani pale sehemu ni doni, niko vizuri. Mamangu anaishi vizuri. Lakini huwezi kwenda. Sababu kwanza mama bana saba shika yake imetoka kwa bibi yake, kama bibi imetoka baba anachukia, kwa unaogopa. Yule mama jirani akaenda kwa mama, huyu mwanao, how come wewe unaishi hapo unakula vizuri, mwanao analala kwangu hana chakula. Na wewe una nyumba unaishi hapa ndugu baki, kwa nini mwanao usimchukue akaishi hapa kwako? Ndio mama akafanya fujo pale na babangu wa kambo, kaenda kaenda kaenda, mwanzo kusoka pale.
Mm.
Ndio kwenda kwenda kula kwa mama yangu. Kuna kwenda pale unakula
Alafu unarudi kwa bi mkubwa yule.
jikoni, narudi kulala kwa yule mama yule mwingine, na kulala.
Mm.
Baada ya hapo kilichotokea ni kwamba I think mama akaamua tu kutumia sasa force, mwanangu atakaa hapa.
Alikuwa na watoto na huyo mzee?
Yeah, hata wadogo zangu wengine ana mwanangu atakaa hapa.
Okay.
Sababu mamangu alikutana na baba kambo, alikuwa na watoto wengine wawili. I think mimi jinsi nilivyoona kuna kipindi nilikuwa na wivu na mamangu kwamba anawapenda watoto wale wengine kuliko kunipenda mimi.
Mm.
Lakini nikaelewa kwa nini mamangu lazima, mamangu ni mwema, ni mtu bora sana, ni mtu ambaye ana moyo wa ajabu. Nadhani hata mimi ugomvi wangu na yeye ni kwa sababu nashindwa kuwa kama yeye, kwa sababu nachagua kutokuwa kama yeye, kwa sababu ule wema wake ulipitiliza, watu wanaotumia labda yeye wanamtumia, hawaoni kama yeye ana mchango kwenye maisha yao, na labda wawasaidia au wampe nafasi ya kumsaidia vizuri, hasa kipindi babangu wa kambo.
Mm. They use her.
So nikarudi kukaa pale, mimi kazi yangu pale kwa babangu wa kambo na mama yangu, kwa watu wengi ndugu zangu pale wanasoma private school, maisha mazuri.
Wacha.
Mimi kazi yangu ni kufanya kazi asubuhi, maji yako ziwani. Naamka asubuhi na basikeli madumu 4 kwenda ziwani, mbali basikeli mbali kama dakika 30 kwenda kurudi. Unakwenda kufuata maji. So maji unaamka asubuhi saa 12 kwenda ziwani na basikeli madumu 4, mawili pembeni, mawili juu. Kufuata maji asubuhi ziwani. Kuingia kwenye maji unaweka madumu, unachota maji unaweka unafunga.
Mm.
Unatoka ziwani kufika nyumbani unamwaga maji. Sawa. Unarudia mengine. Ukirudi kumimina maji, maji yameisha. Familia ni kubwa, yani ukimimina maji hayakai. Kwa hiyo siku nzima asubuhi mpaka jioni wewe upumziki, ni maji, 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 maji hayakai ndani. Yaani pipa maji, maji hayakai. Nilikuwa nafikiri ninateswa. Nilikuwa nafikiri hivyo hicho kipindi. Siku moja mama yake na bibi yangu wa kambo, ambaye ni mama yake na babangu wa kambo, ya Mungu amlaze peponi.
Amen.
Aliwahi kuja na kwa hasira akaja kumfokea mama yangu. Kaambia hivi, wewe huyu mwanao anafanyishwa kazi hapa kama vile mtumwa, wewe unasikia raha kisa nini? Kwa nini usimtoe hapa? Extremity how watu kwa jamii naona nilivyokuwa na shughulishwa mpaka mama wa mtoto anafikiri mimi nafanyishwa makazi kama mtumwa, unajua.
Mm.
Kwa maisha hivyo sikuwa na marafiki kwa kijijini kwa sababu vijana, bahati mbaya mimi ninavyofahamu, kwa japokuwa huwa hawataki kukubali kweli, ashumu mimi nimekaa nyumbani. Mzee kama analeta zawadi pale nyumbani kidogo. Babangu alipo kwenye equation, maana mimi sina story nyingi, yani he was always out of my life kabisa.
Mm.
Kwa nimekaa sana baba kambo na watu wengine baki. Kwenye Christmas analeta nguo. Wadogo zangu wale ambao za mama yangu, wadogo zangu wanatoa nguo pea 2 au 3. Nguo ya Christmas ni ya mwaka mpya, ile ya mwaka hivyo ni badilisha.
Ya sikukuu ya kwanza, ya pili.
Alafu hata moja huna.
Maskini.
Kwa hiyo it was obvious kwamba wewe sio wajibu wangu, wewe actually sio mwanangu, you just here.
Hauko. Mm.
Kwa hiyo ikawa obvious pia kwa wadogo zangu wamekuwa wakijua huyu ni kaka mtoto wa mama, lakini sio blood. Yani sio like yani sio
Vizuri.
ule upendo, ule heshima. Baadhi walikuwa wanajaribu kuforce au kuonyesha kama upo, lakini tayari umepandikizwa mbegu fulani ya kuona wewe si sawa na wao, unajua eh? Yeah, imekuwa hivyo. Afu then I think mambo yakuwa vizuri kidogo pale nyumbani. Kulikuwa na ugomvi ambao nadhani niliuona kati ya mama yangu na babangu wa kambo, na mimi sikutaka kuwa sababu ya wao kugombana au kuwa na mtafaruku kwenye familia yao. Kwa hiyo mzee wangu yeye kipindi alikuwa na mafuso ya mizigo kutoka Sayari mpaka Mwanza nini. Kwa hivyo asubuhi sana nikaingia kwenye moja ya fuso lake la mizigo, nikapanda fuso, ingia Mwanza mjini. Nikatoka pale kijijini. Na kwanza nikaenda kwa shangazi yangu ambaye ni ndugu wa babangu mzazi. Nzuri, nampenda. Nikamwambia shangazi, naomba unisaidie, mimi nataka kusoma. Dream yangu mimi kusoma.
Hapo Isaya, wakati unabeba maji ulikuwa na miaka mingapi na ulikuwa hauendi shule?
Mwisho nilimaliza. By then nilikuwa shule inaitwa Bulima iko NASA. Nadhani. Au Magudei. Now kwa hiyo kila kijiji lazima wachukue wanafunzi mmoja au wawili. Kwa hiyo wote ambao wanafaulu hawawezi kupata nafasi kwenda sekondari sababu hakuna nafasi ya kutosha, hakuna shule za kutosha. Kwa hiyo sikuchaguliwa kwenda sekondari kijijini kwangu. Nilimaliza la saba. Kwa hiyo la saba nimaliza muda mrefu sana, mwaka 2001.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyomaliza la saba ukakaa?
Nikakaa, hamna mtu kumpeleka shule. Babangu anataka kunipeleka shule. Nikiwa babangu, baba nipeleke shule, ningeenda kwa masomo yake, ananipiga. Kwa hiyo nikasema huyu mzee hawezi kunipeleka shule. Babangu alichokifanya though, kabla sijarudi kwenda kwa shule zangu pale mjini, babangu alichokifanya maki kila siku baba anataka kwenda shule, anataka kwenda shule. Na kipindi alikuwa anafungua shule moja inaitwa Bujola, pale Kisesa pale Mwanza, inaitwa Kisesa Sekondari ya missionary. Kaenda nikasome pale shule mpya, nitafute nafasi pale. Mzee alinipiga balaa ofisini kwake. Basi nikatoka. Alivyoona msumbua sana kuhusu shule. Siku moja nimetoka kufuata maji ziwani, natoa hivi na pale nyumbani kwa mama yangu na babangu kambo, nafika mzee babangu naye kaja pale. Kaja kunichukua. Yaani hakuniandaa. Kaja kuniomba ruhusa, nakuja kumwambia Isa ajiandae. Anasafiri, tumtafutie shule Mbeya. Aenda kusoma. Mbeya kwa ndugu zake na babangu wanaishi kule. Asa mimi ni fly sana. Nikaweka baskeli pale, nikafunga begi langu, sikuwa na begi la mtu, nikaweka vitu vyangu vidogo niko navyo, niko tayari. Kweli yani. Yaani hiyo imetokea ndani ya saa 1:30 umeshaambiwa taarifa, ushajiandaa, umeingia kwenye basi unaenda Mwanza mjini. Treni inaondoka jioni kuja Dar es Salaam. Safiri na mtu mwingine ambaye toka ni ndugu mtu ambaye ni pa safiri na kijana mpaka Dar es Salaam. Afu Dar es Salaam pandisha Scandinavia aende Mbeya. Kwa ngaja Dar es Salaam kwa treni siku kadhaa kwa Dar es Salaam for 2 days, wanipea tiketi ya kwenda Mbeya kwa basi Scandinavia.
Yeah.
Nafika Mbeya kwa ndugu yangu mmoja, babangu mdogo, ananiuliza mara usiku, ananiuliza baba mdogo, unajua lakini huko umekuja kufanya nini? Nikamwambia yeye nimekuja kusoma. Nimekuja kusoma. Baadaye baba mdogo alikuwa na simu Philips 7DB zile. Akampigia simu babangu ambaye kaka yake, hivi wewe huyu jana umemwambiaje? Mbona anasema kuja kusoma? Yaani kwenye simu aka kama vile wanaongea sasa kwamba huyu mimi ningemwambia kweli asingekuja, ananisumbua, anataka kusoma. Mimi siwezi kumsababisha najenga sasa hivi nyumba yangu. Huyo babangu mzazi anasema hivyo. Kwa hiyo baba saa baba mdogo akaniambia, Isaya, baba yako anapigia simu uje huku ujifunze kushona. Kudalizi, hapana viwanda vya kudalizi mabatiki yale maua nini, kushona nguo nini ya Mbeya pale. So kwa hiyo watu babangu anataka kuchange course ya maisha yangu nikawe fundi. There's nothing about mimi sio fundi.
There's nothing wrong.
There's nothing wrong about kuwa fundi.
Yeah.
Lakini mimi sijai kujiona fundi. Nilikuwa na hasira sababu huyu babangu au wazazi wangu hawajai kuona mimi ni nani au na nini. Yaani tangu nimekuwa nafikiri mimi ni fundi. Yaani mbona yani sio mimi. Lakini nikajifunza, nikaa Mbeya nikajifunza ufundi. Hapo shule imeshaacha. Nikajifunza ufundi wa kudalizi nguo.
Kwa hapa nikikupa kitu changu unanitolea huu hapa fresh.
Yeah. I still remember mashine hizi, mashine ziko chini hapa, unanyongea kwa chini hapa.
Yeah.
Yeah, nijifunza miezi 8 niko fundi pale National, lakini kila siku nilikuwa na hasira. Nazidi kupata hasira. Kwa sababu I don't see me kama fundi. Yaani ubaya wale ndugu zangu kule Mbeya, shangazi zangu wengine kule walikuwa wananiita fundi fundi sana, nakasirika sana. Mimi si fundi, mimi si fundi yani. So nikasema ile ilinipa sana hasira. Baada nzie baba mdogo Mbeya alikuwa muelewa.
Mtu mzuri sana. Akaniambia bana, baba mdogo, jifunze Kiingereza. Napenda English course basi angalau ujue Kiingereza.
Tunaomba maji ya kunywa glass 2.
Nikaanza kwenda kujifunza Mbeya Day Kiingereza. That's where my first English class ilianzia pale. 9 months later nikamwambia baba mdogo, mimi siwezi kufanya hii kazi hapa. Narudi mimi, narudi Mwanza naenda kusoma, nitafuta shule ya kusoma. Kwa ngarudi Mwanza. Narudi Mwanza, unafikia wapi? Ndugu anaambizana, huyo dogo ni mtukutu. Korofi amekataa kazi. Amekataa ufundi, amekataa kazi. Napiga kazi, mimi napiga, I work, I enjoy work. Work is my pleasure.
Yeah.
Nimekuja kwenye kazi. Kwa kama kataa kazi never made, yani siwezi kuelewa kwa nini, lakini kwa sababu nilikuwa nakataa machaguo yao ya destiny yangu mimi. Na mimi nimekuwa nataka mimi I have my, nilikuwa naambia ipo siku you know who I am.
Sawa sawa.
Hawajui kuelewa nilikuwa na maana gani, lakini mimi najua mlango wangu upo kwenye elimu. Huku ndo vitu vitafunguka, sio kuwa fundi, sio mechanical, sio kuwa any other person, yeah?
Yeah.
Basi nimetoka nirudi Mwanza mjini kaenda kwa shangazi yangu, ndugu yangu, si ndio babangu mzazi. Nikamwambia auntie, anafanya kazi jiji pale Mwanza, nikamwambia auntie, naomba nataka kusoma.
Ulikaa muda gani?
Mbeya
No, kutoka ulivyomaliza la saba mpaka ulivyoenda shuleni mara ya kwanza sekondari?
2001 mpaka 2005.
Wow.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah, almost 5 years. Shangazi akasema, bwana wewe tumepigwa simu, wewe ni mtukutu nakataa kazi, bla bla bla. Auntie, basi nipe kwako nikae nifanye kazi, nisome uone kama hii ni matatizo. Mimi shida yangu ni kusoma. Hapo ana mtoto mtu mmoja anamfanya kazi, kwa hiyo ana nyumba kubwa, ana nafasi, yuko vizuri, ana nafasi ya kuni accommodate au nisaidia.
Yuko vizuri yani. Yeah.
Lakini I think nilijifunza kwa wao kwa wao, upande wa babangu hawajawahi kuwa na upendo among themselves, yani walikuwa na matabaka. Kwa hiyo ilikuwa ni nguvu hiyo kunichukua kwa sababu ya walikuwa na historia zao wenyewe, kwa mimi nilikuwa zinihusu ya.
Ndio.
Basi nikakaa kweli, kaenda kazini. Kesho yake anakuja mwanangu pick up ile pale. Anakuja yeye na pick up nyingine. Mmoja hivi naingia pick up. Pick up imekuja na deli la barafu, freezer mbili na friji moja. Rangi, ubuyu, ukwaju. Haya, anza kuuza barafu. Kuuza kwanza barafu, ndio tena ndio utaona nakusaidiaje. Kwa nikaanza kuuza barafu Nyakato pale Mwanza. Funga barafu na changanya na funga barafu na gandisha asubuhi, enda shuleni, shule ya msingi nauza barafu.
Maskini.
Nilifanya kazi, I made money kwake. Enough nipeleka shule kusoma tu, hata kurudia shule, hata sababu turudie basi angalau, ya. Kuna watu ambao nimekuwa nao walikuwa wananichukia, wananiogopa wakiniona. There's something about me inaogopesha kunisaidia. And the only way watafanya ni kunicontain niwe chini, niwe under. Make sense to you?
Yeah.
Kwa sababu people walikuwa wanachukia kwa nini with all this thing alikuwa shuleni yeye ndo yuko among top 3 au top 10. Alafu watoto ambao they go to good schools, private staff wanakuja kutoka mwisho, like what this kid? Anafanya kazi, anasoma maji kwenye ndoo, hana muda wa kujisomea hadi tuition, lakini yuko top 10, top 3, what's happening? Ushaelewa, eh? I think walichukia hiyo kitu. And I think the attempt ni kwamba natakiwa niendelee kuwa tegemezi kwao.
Kubaki chini. Ah, okay, ndio.
Yeah? Nimefanya pale, baadaye nikamwambia okay, hata kununulia nguo hawezi kununulia nguo. Nauza barafu. Ni kama mimi nafanya kazi sawa, naambia sawa, nakula kwangu, nalala kwangu vizuri, nakula vizuri, afu nasema nataka sijui, Kwa hiyo kuuza barafu malipo yangu ni kula na kulala kwake. Nikamwambia mimi sitaki kuuza barafu, nataka nifanye kazi yangu mwenyewe. Jengo la Bugando University pale Mwanza, Bugando also pale university wakati najengwa, nimejenga ile jengo, nilikuwa kibarua pale. Magorofa yanavyojengwa misingi yake ni mashimo kwenda chini. Kwa mimi nilikuwa natembea kwenye ngazi ya magorofa na wheelbarrow, naenda na mimina zege kwenye mashimo. Kwa siku napewa 1800, kimoja cha chini cha mshahara. Kwa siku. Nakula skonzi mbili, shilingi 50 50 na chai moja 150. Hela nyingine natunza. Mwisho wa wiki ikifika Jumamosi, kila pale Mwanza nikafungua benki pale Mwanza pale kuna Nyerere pale, ndo pale Nyerere pale kuna benki inaitwa Stanbic Bank.
Asante.
Nikafungua account pale. Nikaanza kuhifadhi hela yangu nirudi shule, nataka nikasome, nataka kusoma, nataka kusoma.
Katika ile 1800.
Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa si natembea kutoka Uganda mpaka Kilimanjaro kwa mguu. Hela yangu natunza. Na inanisaidia kwa mtunza hela pale. So wakati niko pale Bugando, kukutana na mama mmoja ambaye ndugu mwingine wa baba yangu anaitwa Amos, alimwoa mama mmoja ni nesi pale Bugando, anaitwa Ruth Abel. Yeye mama, hey, unajua kuna malaika wewe. Kuna binadamu wao ni malaika. Yeye mama nimekaa naye mpaka leo, yani sijakutana na mtu ambaye hata Anaweza kusema ni yeye, yani ni tofauti. Akasema wewe Isaya, wewe kwani uko hapa? Nikamwelezea, basi tuko unasoma wewe. Twende kwangu. Basi akanichukua. Before basi kukutana naye nilikwenda kwenye, nilitaka kupata, nisikia kuna hela nyingi zaidi kwa siku, nilikushaenda mtaji kutunza hela kwenda shule. Kaambiwa kwa siku naweza kaunda shilingi 10,000 kwa kuwa machinga pale Makoroboi Mwanza, tando Makoroboi. Kama kale kwa fulani hivi. Nikaanza kuwa machinga. Nikaacha ujenzi. Nikaanza kuuza pale socks hivi tu babani, nimesimama hivyo nauza. Tafuta kwenda shule. Kipindi mkuu wa mkoa wa Mwanza alikuwa Daniel Ole Njoolay. Alikuwa na mgambo anasafisha jiji. Bahati mbaya mgambo akawa kuja kutoa watu ambao wamesimama wale machinga wale wanataka kuwafukuza mgambo. Kwa hiyo kuja mgambo wale kwa fujo, yani rungu na nini, nikaanza kukimbia. Maziba njia zote kuza kuingia. Kwa njia pia kutoka lazima niingie msikiti mmoja nitokee sehemu nyingine. Mwanza kwa daraja la Uhuru pale kwa Masai. Kabidi nikapiga ingia shule moja hivi nikatokea ile njia kuingia baba la Uhuru hilo. Mgambo nyuma yangu kuna mimi ananikimbiza. Hajaniacha. Kanikaribia nishachoka nilikuwa mdogo. Kanipiga mtama, nikaanguka chini. Pa! Nikaanguka chini pale daraja pale kuna mascraper. Daraja kanikata sehemu ya hapa. Damu hiyo. Alipoona damu ile ndio akaniacha kunipeleka kwenye defender zao.
Akasepa.
Akaniambia potea, nitani sikwenda mtani pale, nikasema na.
Karandinga.
Nikaacha hata kabisa kuwa nani machinga. Ndio hiyo dada yule mama Yorusi ndo akanichukua nikaenda kuishi kwake, ni Neso Bugando. Kaishi kwake. Roho ya dhahabu. Nimeishi kwake. Sasa kilichokifanya akanitafutia nafasi niendelee elimu ya maki kwa anaweza kunipeleka private school.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikamwambia kama anaweza mimi kuna langu nimesave, nataka nipate shule ni anzie nipoishie pale la saba mshindi pale ambapo nirudie pale pale niendelee mbele. Kwa akafanya mchakato, nikaenda shule moja pale, nikamwambia mimi sitaki, mimi nilifanya shule sikuendelea, nataka niendelee darasa la 6, ambaye nafasi. I don't know, mambo yalifanyika pale yanawezekanika kufanyika. Nashukuru Mungu ukanipa nafasi kwa jina langu hilo Isaya. Baba yangu mimi sio Zefania, mimi ndio Isaya Zefania Yunge, baba yangu sio Zefania. I think baadaye nilikuwa na hasira na mzee wangu sababu asilimia kubwa maisha yangu amekuwa ananikana. Amefanya vitu vingi vibaya kwangu kwa ananikana. Na mimi sikuona thamani ya mimi kuendelea kuwa naye.
Kutumia jina lake. Yeah.
Nikaenda mahakamani pale nikabadili jina la kati. Kutoka hapo salama.
Ndiyo.
Nimetoka hapo sasa nimeenda wapi? Nimeenda sekondari, la saba nimefaulu sekondari, nimeingia shule ya kata. Nilikuwa form 2 nikachaguliwa kwenda kwenye mkutano wa G8. Nilikuwa nafanya kazi baada ya kuwa ni familia, nikaanza kusaidia watoto mtaani, kusaidia kwa na kampuni kuleana ya kusaidia ku volunteer, kuwafundisha, kufanya watu learn about how, yeah, kwa sababu mimi nilikuwa najua I was like this kuisha kwa mtoto mtaani.
Kuwatoa mtaani yani.
Kwa mimi kama mtoto mtaani nilikuwa naelewa what is their plight. How kwa nini wako pale naelewa. Ni tu wazazi wawili wameshindwa kuelewana, wameshindwa kuwa na misingi ya familia, mtoto anaishi mtaani. Nikasema this watu wanawajaji vibaya, mimi najua wao kwa pale hakutaka. Nikaanza kuwasaidia kwa hiyo pale yule siku kaona kazi yangu, nilikuwa napenda redioni, Radio Free Africa, sauti ya watoto, tulikuwa we take it from street, tunaongea nao kuhusu maisha yao, wanaelezea habari zao, watu wasikie changamoto zao. Then UNICEF akaona kipindi wakisupport kikaenda kwa muda mrefu zaidi. Then nikachagua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Watoto Tanzania, nikafanya kazi na serikali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kipindi waziri kwa Mama Sophia Simba. Then sasa nikaitwa kwenda kwenye G8 kama mwakilishi wa Tanzania. G8 nilikuwa nafanya kusaidia watoto wengine Mwanza.
Kutokana na vitu ambavyo ulikuwa unafanya. Yeah.
Kuna Junior Summit one day tukapewa meeting kwenda ofisini kwa Chancellor Angela Merkel Berlin. So, kwenda kuongea naye ofisini kwake. Tulikuwa tunaongea pale ofisini kwake, tunaongea naye, mimi nilikwenda kule Ujerumani sikuwa na nguo za baridi, nilikuwa sijui kusema baridi. Kwa niko ndani ya kile chumba kile, yani nimevaa shati fupi, jeans yangu na moka zangu, socks zenyewe nyepesi ile, yani natetemeka hivi, yani kwa sikuongea meeting nzima, kwa kimya sikiliza tu wengine. Sikiliza baridi.
Yeah.
Mama kumbe anamwangalia kila mtu pale, mbona kwanza I was the only black young man. Wengine wote walikuwa ni kutoka Afrika, walikuwa wasichana wote. I was the only boy in that group. I think akaniambia, young man, since mwanzo you are quiet, na watu tunafuatilia, you are not you are quiet. What is your opinion on this? Kwa hiyo nikampa pale mama, mimi nikasema, omba opinion yangu, mimi nikampa story experience yangu ya kufanya kazi na mtaani kule Mwanza. Sema mama akasema, that's it. Yes, that I was looking for that. Yani akasema mwandeni kijana kesho aje kwenye G8. Nataka marais wote wamsikie anaongea hicho alichokiongea hapo. The next day zikaja helikopta tatu. Nilikuwa nakaa mji wa Wisma.
Zikaja 3 helicopter za jeshi kuja kunichukua kunipeleka Berlin.
Ulikuwa umeshapata koti hapo? Koti.
Nilivyoambiwa kama kesho nitakwenda kwenye G8, ikabidi navaa nini? Nimeenda kule sina koti. Sija kuvaa suti. Sina koti. Nafanyaje? Ndio watu wakaongea kwa bozo Tanzania wakasema sivae, of course wangenunulia suti because watu walikuwa wana organize event wako vizuri. Lakini balozi wa Tanzania akasema hapana, nataka vae kiasili. Akaniletea lubega Kimasai na t-shirt.
Niliona picha.
Basi ndo nikavaa. Nikaenda kwenye hiyo meeting. Hiyo meeting imeisha salama, it became challenge in my life kubwa sana, kazi ya tabifu. Nilikuwa nakaa kwa Ruthi, hiyo nesi, mama mdogo ambaye mke wa babangu mdogo. Babangu from nowhere tu anakuja from nowhere, wanaanza kaambia huyu dogo amepewa hela nyingi, ana dola mengi, tunataka hizo hela zako zote. Hiyo akaunti yako sisi tuitunze, sio usimpe mamako. Mamako wewe naye mbali. Maisha yangu yote mpaka nafika hapa, mimi shida yangu ni mama yangu.
Ndio.
Yule mama kila hatua yuko na mimi. Yule mama hata kama yeye anafanya maombi, anafunga. Unajua? Mimi maisha yangu hata watu hawajui ambao wanaweza wataka nini, yani sio ujanja wangu. Mimi nadhani mama yangu amesacrifice vitu vingi sana kwa Mungu mimi niweze kuwa hivi nilivyo.
Ndio.
Akumzaa ananiambia, oh, kuanzia leo usiende kwa mama yako. Thinking kama imetoka Egypt na mahela mengi, so anataka hela. Baba, he is a father, anakuja, he doesn't care about you. Hakuulizi how are you, how have you been.
Ambaye alikupeleka, alikuahidi anakupeleka shule.
Hana muda hata kukuhug. Anakuja kuulizia pesa. So you have people in maisha yako ambao hawajui au unaishije, unakulaje, unaendeleaje, hawajui kitu kuhusu ustawi wako mentally, physically, hawajui kabisa. Alafu tu from nowhere wao mahusiano yako na wao ni pesa.
True story.
Sometimes mimi mzee wangu alikuwa nilikuwa na tamani nimsikie anaongea, ile sauti yake natamani nimsikie anaongea mzee. You crave. Mimi sauti like mama yangu babangu, you get me like I want nimsikie leo anaongea, unajua? Sio hela yako, hiyo hela kana mimi I make my own money, lakini kama baba uwe pale, niongozee njia, sema na mimi, nifungue upeo, nishauri.
I think ni vitu ambavyo ni vitu, yeah. We usually miss that a lot. Sio wewe peke yako.
Yeah, umeona?
Mara nyingi watu wengi huwa wanafikiria vitu vya kushika ndo vitu vya maana. Wakati mtoto tu anataka kuone, yeah, anataka kuongea na wewe, yeah.
Maarifa, uwepo wako. Yeah. Umeona? Kwa hiyo nikatoka kuishi na hiyo Ruth, hiyo nesi na babangu mdogo because of my dad. From then mpaka leo nikaanza kuishi maisha ya kujitegemea mwenyewe. Niko form 2 hapo, form 2 shule ya kata. Nikaenda kuishi kwa rafiki moja anaitwa Beneti Malima, good guy, moyo wa dhahabu. Kanihifadhi dogo, kaa hapa. Samiro nikaa naye pale jamaa for some few months, tukapanga wote sehemu nyingine Kiseke, ambazo PPF. Lakini wajibu wangu mimi from that moment I'm in control of my life. Nitakuwa niende shule, nitakuwa nisome. There's a emotional torture ya familia Messi ambayo umekuta ipo. Unatakiwa ule, unatakiwa ulipe ada, unatakiwa survive. Kwa nikaanza kufanya kazi sasa. Mimi tangu 2007 nafanya kazi nyuma ya kuna jamaa zangu pale mwanzo wana ofisi inaitwa ABC Studios. Wanarekodi video za maharusi kila Jumamosi, wanapiga picha maharusi, vitu mbalimbali.
Ka slide visual ka Mwanza.
Ya kubwa pale. Ndio Simba ndo jamaa. Jamaa Mungu tu amrehemu sana. Jamaa wadogo sana, wewe sisi tukusaidia, njoo ujifunze skills kwa sababu sisi jinsi alifuatia aliona njita kwa akavutiwa, akaanza kufuatilia as kama brother. Dogo njoo hapa, akaanza kujifunza pale kazi. Kujifunza Photoshop, anafunza ku design Photoshop, change picha pale Mwanza, siku mwanzangu ushop picha yako nyuma ukabadilisha picha yake pale kama kanya Dubai, na hapo 5,000 yani anajiona nikamaliza maisha. So I made money like that. Anachukua kamera yako napiga watu picha pale. Ambia mimi napeleka New York sasa hivi, unabishi. Piga picha pale, weka Photoshop, change background, mtu yuko New York. Unaweka print yeye na print pale, anaenda anarudi kijijini anaonyesha wenzake, nilikuwa Mwanza, amepata mpaka New York, unajua. Kwa hiyo make money like that. So it became a way of life. So zingine Doi na brother yake Dave wanapeleka kwenye maharusi na saidia kushika taa, kumulika nini, saidia hapo kuwa tu prop guy kushika shika picha pale nini, they pay me, wanipa hela kula.
Yeah.
Jamaa enda sehemu dogo nunua nguo hapa, yani unaelewa. Kwa hiyo maisha yangu imekuwa na kuonyesha Hii habari kama maisha yangu imezungukwa na watu baki nyuma yake.
Yeah.
Na kila hatua watu walikuja, wengine walininunulia chakula, wengine walininunulia nguo, wengine walinipa pesa hata ambao sikustahili kulipwa. Walijua na shida wakanipa kazi afu wakanilipa zaidi. Nimeishi hivyo na watu. Form 4 nilipotoka pale sikufanya vizuri, mambo kwa ni mengi. Akili yangu haikuwa sawa, sikuwa sawa mentally, sikuwa sawa, nilikuwa vibaya sana, I was messed up.
You can't concentrate yet. Yeah.
Yeah, kwa nikaenda mimi nikachagua shule nikasema sina hela, nataka shule ambayo ni very strict, ambayo nikiwa pale lazima ni ground nisome, mimi najua na akili nitafaulu. Kwa nikaenda Tako High School, shule ya Kiislamu pale Mwanza Lumumba, mwalimu mkuu pale anaitwa Laju, ndi mmoja hivi kwa mkali sana, ila ukiwa msomo unafaulu vizuri ni rafiki yako sana yani. He can do everything for you. Nikasema this is a good place. Nikaenda pale nika wanafunzi pale. Luckily babangu wa kambo pia akajirudi. Ndio nilikuwa naongea naye akaniambia bwana samahani, wewe hujawahi kunikosea kitu. Mimi na wewe sio na tatizo. Mimi nikuchukia kwa sababu chuki yangu mimi ilianzia nyuma hata kabla hujazaliwa. Wewe utakao kuzaliwa kwenye maya yangu mimi, sio maya ya babako. Babako aliingilia fitna kwa fitna kati yangu mimi na mama yako ndio ukazaliwa. So there was a shit huko nyuma ilitokea in maisha yao vijana wao, three of them.
Oh. Yeah.
So I think amekuwa na grudges na mzee wangu mzazi since kijana. Kwa hiyo akaitranslate kwangu. So it was wrong, lakini namshukuru kwa sababu at least aliniambia na tuliongea.
Which was wrong.
Though huwa najua yeye huwa nafikiri mimi nikiongea historia ya maisha yangu na yeye alivyonifanyia nafikiri mimi namsema namchukia. Mimi mzee nampenda kwa sababu mimi kwa na mwana babangu wa kambo anampenda mama yangu kuliko ninavyofikiria. Yaani I love huyo mzee kwa sababu kamjali mama yangu kuliko mtu yoyote ambaye nishawahi kumuona. Mimi kuwa hivi nilivyo leo Salama, wala sio degree yangu nilipata FM au course nilisoma Cambridge au nilisoma wapi, hapana, sio hivyo vitu. Hivyo vitu vimenipa tu, vimeblush tu kuongezea upeo kwa kujua vitu. Lakini mtu ambaye anasikia sasa hivi hapo anasema how can I become like Isaya? Unajua, jivunie maisha yako ulionayo. Mimi nimekuja kuamini kwenye higher power sana sana.
Ndio.
Kuna Mungu yupo. Allah is there. Na kabla hujazaliwa Mungu anakuwa na makusudi na maisha ya Isaya, maisha ya Salama.
Ndio.
Anajua, yani anajua, yeye anajua ramani yako, hii ni ramani ya Salama. Na anajua pale watu watadivert. Yeye anajua wapi tena kuunganisha na safari yako uendelee kwenda kwenye line yako ya maisha. Na kwa sababu ya mfumo huo, kama ameweza kuruhusu nipitie madhila mbalimbali, mateso au manyanyaso au tu ugumu wa maisha au tu kutokuwa na unakuwa bila upendo hivi, you know how you don't even know how, kwanza hujui how do I love other people, unajua hujui, lakini you don't have experience first hand, like how, what is it, unajua. And then lakini hiyo pia inakufundisha, inakuhumble. Mimi I could have been, mimi nilikuwa na kigumizi cha mimi nilikuwa na hasira sana. Mimi nilikuwa na kigumizi, sio sababu ya ugonjwa, ilikuwa hasira. Kwa sababu nilikuwa naweza kulia for hours without even talking, na kishiwa na kigumizi na it became a problem kubwa kwangu. Lakini I came to understand something. And power ya maisha yangu haipo kwa babangu au kwa mamangu. They have factor kubwa kunipa baraka, blessings. Ni mamangu mimi ni Mungu wangu wa pili. Lakini Mungu wa kwanza ni Mungu alituumba wote.
No.
Na wewe ndo anajua kabisa destiny. Sababu wakati mwingine Salama, hata wazazi wetu wanaweza kuwa ni mbaya na sisi. Wakati mwingine baba yako anaweza kuwa ni mtu ambaye anakuharibia maisha yako au mama yako. Na kwa sababu hii ni familia, it's okay. No, hapana, mimi nikajifunza kujisimamia, kuweka misimamo yangu, nitafanya hiki, sitafanya. Ndio maana nikawa natoka hapa, siwezi kukaa, mimi nafukuzia elimu. Kwa hiyo nimetoka pale, nimeanza kuishi, nimesoma, nimemaliza maisha yangu. Support kubwa ya maisha yangu ni watu ambao nimekutana nao katika safari ya maisha yangu. Na hao ndio Mungu ambao kawatuma, kina Doe Simba wale Mungu kawatuma, msaidieni Isaya.
No.
Babangu wa kambo alijirudi I think from high school, akana ananitumia, analipia nusu ya ada na ananitumia kidogo pia matumizi hapa na pale. I'm very thankful, alisaidia sana. Nimeishi hivyo, lakini leo mimi Salama, can you imagine nimekaa kwenye deal sasa hivi na negotiate biashara na watu ambayo inazidi, wanipe pesa whatever it is, ambayo inazidi dola milioni 5 ambayo ni bilioni 12 ya Tanzania. Lakini uthubutu wa kufikiria au kudare kudiscuss vitu kama hivyo au kutafuta pesa kama ile pale kutokana na experience ya maisha yangu, nilivyojifunza vitu, nilivyoweza kujihandle na maisha within me, nikajifunza power ambayo mimi ninayo. Mimi nilikuwa nafikiri na akili sana, lakini sio tu akili. Mimi nimekuja kugundua huu ubongo wangu una vitu vya ziada ambao tuvitumiagi na tunakufa navyo, yani tunakufa na mazahabu yani kwenye ubongo.
Of course. Ndio.
Yani the mind can
No doubt. Mind is a powerful tool.
extend level ambayo hujawahi kufikiria.
True story.
Ushaelewa?
True story.
Mimi Naona sasa hivi, lakini nimefunguka kwa sababu ya maisha yalivyonipitisha. Sawa. Ukiona mtu ambaye anataka kama Isaya, ujumbe wangu kwamba mama, maisha ni magumu, huna pa kuishi, huna chakula, huna pa kulala, huna ada, unasumbuka. Umeona hata ukimsikia alikuwa anaongea Ben Pol, same thing kuhusu ada au kusoma na nini, almost the same thing. Ukiwa mwaminifu kwenye njia ya maisha yako na kuamini kwenye sauti ambayo unasikia ndani yako, called my gut, that's a spirit ndani yako inakwambia kitu, spirit inakuongoza, Mungu anakuongoza, kuna kitu fanya, kitu fanya, usiogope. Kwa hivyo the guts, when I meet Salama akaniambia she's a good person, trust her. Mimi nakwambia idea yangu, mimi idea yangu wasoma hapo nikuelezea hivyo toka. Nilikuwa na idea, nilikuwa sina team, nafanya kazi kwa pamoja hivi hapo Jamhuri Posta. Nikaenda kwa Edwin Bruno, jamaa wa Smart Code.
Namjua Edwin, yeah.
Kaambia Edwin, mimi na idea yangu ya hapa soma hapo, nataka unitengenezee shilingi ngapi? Hapo nafanya kazi kwa hapo niko feed kwa Muhindi, napewa mshahara kwa mwezi 300,000. Nalipa pango haitoshi. Lakini hivi bila na hapo, lakini nisema now sitaki kujiona, I'm going to focus on my journey. Edwin akanisikiliza, akaniambia dogo njoo ofisini. Kamuelezea hapa, akaniambia idea yako ni nzuri. There's money, you'll make money here. Sisi kutengenezea itakost kiasi fulani, hela nyingi ambayo unajua hawezi kuwa nayo. Nakushauri nenda kaunde timu ya watu ambao they will build you up in house for you cheaper. Wapo kidogo ya kampuni. Ndio nifanya hivyo. Mimi kuunda soma hapo ushauri kutokana na Edwin Bruno. First meet. Na baada ya pale was very generous, baadaye akanitumia email. Lakini alichoniambia mimi 2016 kwenye hiyo meeting, baadaye akafanya follow up ya email kama mbili. Mpaka leo natumia, I never went back again for kwake kwa ushauri, kwa sababu I'm still using what he, like alinipa madini ambayo mpaka leo bado sijamaliza.
I was going to ask you, one of the things ambazo nilikuwa nataka nikuulize ni kuhusu advice bora kabisa ambayo umeshawahi kupewa katika maisha yako.
Elewa.
I guess that's it, right?
That could be one of those advice, yeah.
Okay. Have you ever thought of committing suicide?
Yeah, I did. Do you know when you have culture, dreams and ideas nyingi in your my mind always works. Can't be why it always works and this it always works like it's even very fast than what I can handle. I feel like I'm living 6 years ahead of my time. Around me, everyone hanielewi. I'm like a crazy kid, no one anakuelewa. So the only option ni watu ambao hawanijui kabisa, yani ambao they have no pre-existing idea kuhusu mimi.
Smart.
Shaelewa. That was the only thing ilionitona. Hiyo kuja kwa mama yangu.
I know me and you, we can talk until tomorrow, okay?
Yeah.
We don't have much time on our television, but we have a lot of time kwenye podcast yetu.
Yeah.
So I think I'm going to look for you some other time because I know kwamba bado kuna vitu vingi unaweza kutufunza.
No worries. No.
Ambacho nimejifunza kwako ni kwamba unaweza ukapitia vitu vingi, lakini usisahau ndoto yako. Usisahau goli lako unataka ulifunge saa ngapi na kwa mipango ipi.
Kabisa.
Haijalishi unapitia vikwazo gani.
Kabisa.
Haijalishi kama ndugu zako hawakukubali, lakini mara nyingi watu ambao wanakukubali na kukusaidia ni watu ambao hawakujui. And we've been seeing it a lot, okay?
Yeah.
Congratulations, we are so proud of you.
Thank you.
Tuko tayari kujifunza kutoka kwako kila siku, na yetu matumaini kutokana na kipindi chetu kuna watu ambao watajifunza na wataendelea kufuata ndoto zao ili wawe pengine kama wewe.
Asante.
Tunakutakia kila laheri kwenye spika yako pamoja na saa zako ambazo zitasaidia kuokoa maisha ya Waafrika.
Naam, asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
All right, guys, I hope you've learned something today, yeah? Natumai umejifunza kitu. Hata kama haupendi masuala ya teknolojia kama ambayo Isaya anafanya, lakini kwa kitu chochote ambacho unataka kukifanya katika maisha yako, hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia kama Mungu ameshakupangia na unataka kuzitimiza ndoto zako. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na M-Pesa. Kumbuka dunia kijiji na M-Pesa, na pesa ni M-Pesa, mshikaji wangu. Unaweza kupokea pesa kutoka sehemu yoyote hapa Afrika ya Mashariki, okay? Katika wallet yako moja kwa moja. Tuna mitandao ambayo tunashirikiana nayo Kenya, Uganda, Burundi, Zambia, mitandao kama EcoCash pamoja na MTN pamoja na Safaricom kwa washikaji zetu wa Kenya. Kwa hiyo mpunga wako moja kwa moja unakuja kwenye simu. Na kwa wale ambao wana mandugu huko Makanada, masehemu ambazo mshikaji ameyataja huko California wapi, wanaweza kukuingizia mpunga kwenye wallet yako moja kwa moja. Na kuna nchi nyingine 20 zaidi ya 200 actually ambazo M-Pesa zinaweza kukuletea pesa moja kwa moja kwenye wallet yako. Unachotakiwa kufanya, piga nyota 150 nyota 00, chagua tuma pesa, chagua tuma pesa kimataifa, kisha chagua nchi husika. Dunia kijiji sasa na M-Pesa, pesa ni M-Pesa. Hii ni kwa washikaji zetu wale na ndugu zetu na jamaa na marafiki ambao mko huko, ambao mnajifanya ni ngumu sana kutumia pesa sisi. Tuma pesa tununue matunda tupate afya mzee baba. Asante, take care.
Vipo vya lawama sio shida, Vipo vya kupoteza sio muda, wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, it's yeah.